Vijana wengi eneo la Pwani wamejipata katika janga la mihadarati. Kulingana na utafiti wa NACADA mwaka 2016, kaunti ya Kilifi inaongoza na asilimia 59 ya utumiaji wa pombe na mihadarati, huku Mombasa ikiwa ya pili na asilimia 51. Kaunti ya Kwale na Taita Taveta zinafuatana na asilimia 44.3 na asilimia 44.1 mtawalia. Lamu ikiwa ya tano katika msururu na asilimia 40.3, huku kaunti ya Tana River ikiwa ya sita na asilimia 39.7. Peter Chironda Mgoma ni mkazi wa eneo la Shanzu,Aeleza jinsi alivyojitosa ndani ya mihadarati akiwa na umri wa miaka 18.
Mimi ni mraibu nimepata nafuu.
Hapa wakuwe kuwekwa kwa environment yenye wanaweza exploitiwa.
Kufikia leo niko na miaka 5 na miezi 2 na siku 10 kufikia muda huu wa sasa.
Tunaangalia kuwa provide opportunity ya hao kucheza michezo ili wako busy kutoka hiyo michezo waweze kuonekana.
Mimi nilianza uraibu wakati niko na miaka 18. Na uraibu nilianza kwa sababu ya
So what we do, we organize sports activities.
pressure na vile vitu ambavyo nilikuwa naviona kando yangu.
Sisi sio sports academy. Tuna organize sports activities to keep these children busy.
Mimi ni mchezaji acrobatic ambaye nilipata nafasi nikasafiri kwenda ng'ambo.
Na pale anaweza kuwa anacheza mchezo wake wa football. Yeah.
Basi nilivyokuwa kule, pressure ilikuja na nini?
Mtu anaweza muidentify hata ya huyu kuendelea mbele.
Nilikuwa na pesa na ilikuwa hapo nikiwa nyumbani Kenya nilikuwa navuta bangi.
Unaona? Alafu pia akiwa amecheza ama ametrain siku nzima pale uwanjani, akija nyumbani atapata amechoka, hana wakati wa kwanza kufikiria kwa mambo ingine.
Sasa nilipofika pale, maana safari yangu ya kwanza ilikuwa South Korea. Nilipofika pale ikakuwa hakuna bangi, lakini naona watu wako hai, unaona, nikatamani.
Alafu pia sports, nikiongelea benefits ya sports to children and society.
So wakati nilijimix street, na kulikuwa na jamaa mwenye alikuwa anatuchukua akitupeleka kazini, alafu akituregesha.
According to research, inasema sports inasaidia kiakili ya mtoto kuimprove shuleni.
So wakati nilijimix nikajielezea kwake, na yeye pia akanielezea vile watu wana get high, vile watu wana party.
Sawa. The more ana engage in sports, itasaidia yeye kuperform better in school.
So hapo ndo nilianzia yani. Na niliendelea kiasi cha miezi 9.
Sports builds confidence ya mtoto.
Nilivyorudi nyumbani, pesa nilikuwa nayo, na tangu nilisafiri nilikuwa naona kweli waraibu wako.
Mtu mzima akija ku approach mtoto, seme anataka the child can confidently say no, yeah?
Maanake ndugu zetu wanawaita mateja.
Because ina in the child whereby their interactions with their coaches, their other senior players and their players ina build confidence kwa.
Kweli mateja ni pale ambapo tulikuwa hatujajua kuwa wanaweza kusaidika, wanaweza kupata nafuu, lakini ukiita mteja si jina la sawa. Maana hata sasa hawa waraibu wamepata mwelekeo na kuna njia ambayo inaweza kuwanasua kwa jambo moja au jingine.
Another thing, another benefit is teamwork. Inasaidia watoto kuwork pamoja as a team. Yeah?
Kwa sasa jambo ambalo limenichangia
How they can develop.
Tunawasha.
sana kufika hapa, washa hata mwaliko, ni kile kitendo kilichofanyika akinifurahisha, ndio nikaamua mimi na wale wanachama wenzangu ambao ni Shamtra.
Sawa? So tunawasha redio, tunawasha TV, alafu tuingie mashinani kiukweli. Sawa sawa. Kwa sasa hivi ukitufuatilia ama ukigoogle jina LavishHat utaona kule YouTube tumechafua, Facebook tumechafua, Instagram tumechafua na under LavishHat Media kama unavyoona kazi zinaendelea pale, niko na vijana 21 ambao wataanza kazi rasmi tarehe 25 mwezi wa 3.
Shamtra inasimamia Shanzu Mtwapa Recovering Addict Self Help Group. Ni kikundi ambacho tumejitolea kuregesha shukrani kwa wananchi, maana kuna wale tuliwaumiza. Wakati wangu uteja niliibia watu wengi, nilivamia watu wengi, na si mimi peke yangu.
Sawa sawa. Kwa hivyo lengo langu kubwa ilikuwa ni kumake ile impact na kuweza kubadilisha taswira ya watu wa Mombasa.
Kila mraibu anayepata nafuu ako na story ya kulingana na mimi, ama itapishana ni kidogo, kwa sababu hakuna mtu aliandikwa kazi, unaona.
Sawa sawa. Before that, I've been working in a bank. I think I've worked for 3 banks. Nimefanya Finance, nimefanya National Bank na nimefanya First Community Bank.
So tukaamua tutaregeshea wananchi vipi?
Na kule ndio nilipatana na Madam Caroline the advocate.
Ndio hii kuwapatia sauti, wawe na sauti moja, ama vipi?
Ndio tulipatana huko miaka 6-5 nyuma iliyopita. Sawa, sio?
Na tuna miradi ambayo tulikuwa tumeianzisha.
Kwa hivyo tunajaribu na tunabadilisha hii industry.
Tutaanza kuzunguka mashule kuhamasisha kuhusu uraibu, kuhusu mambo ya sexually gender inaitwaje, sexually gender and violence, na vile vile tutawapatia youth maadili mema ya kukaa kando na uraibu, kukaa kando na ubakaji.
Sawa sawa jamaa. Ndio kijana kijana Mombasa uweza sana na hii tutabadilisha. Sawa? Kwa hivyo pamoja tutoboe. Sawa? Alright. Naomba nichukue fursa hii kuweza kumkumbuka ama kumtambua Mr. Edward. Kiukweli tulikuwa tumemsahau sote. Na yeye pia akanyamaza, lakini tukaona hatuwezi maliza hii program kabla bro hajasalimia.
So leo hii tumekuja hapa ili kupata mafunzo zaidi, na pia tuwe kama role model pale nje, kupatia youth maadili mema, kuishi bila manake huu uraibu ndio unachangia yani.
Tafadhali salimia tu, uambie unafanya nini, alafu yeye akienda kujitayarisha kuja kuzungumza na Jeremia.
Okay, sisi huwa tunapata matibabu Shanzu, Shimo la Tewa Prison.
Sijui kama sanitizer.
Tuko na kliniki yetu ya MAT, na pia vile vile tuko na cheti na tuko na nambari za simu.
Naomba nipate watu wanne wajitolee tu haraka haraka. Wanne. Sanitizer fasta fasta.
Unaona, unaweza tupata kupitia nambari za simu, na pia vile vile unaweza tupata ukitembelea Shimo la Tewa Prison 24/7 kuanzia saa 1 mpaka saa 6 mchana.
Ningependa mtazame kwa makini nyinyi hapa. Hawa watu wanne nataka mgeukiane wawili wawili.
Event tulialikwa na Madam Chief last week, ilikuwa kwa 13th February, na tulipofika pale kulikuwa kuna Kitengo kinajiita
With all other stakeholders, tunaangalia how can we make children get busy and more involved in sports.
So I'm around to make sure the whole coast
ICN, na yote tulikuwa
Usimwangalie, angalia huku.
region, starting with Shanzu and the rest of the coast, to change the aspect and develop children.
tunaongelea kuhusu haya mambo ya child labor, defilement na rape. Kwa mfano, nimeongelea kuhusu wakati mtoto anapokuja nyumbani, mzazi anakuwa na nini?
LavishHat is a company that deals with team building, motivational talk, sales and marketing and empowerment.
Hana nafasi ama hana wakati wa kukaa na yule mtoto.
Sawa. As we are sharing, LavishHat has employed over 306 youth on a payroll of over 2.5 years now under Safaricom contract.
Unaona? Manake yule ni mtoto amezaliwa, hajazaliwa na kujua. Ni kama vile mimi nilizaliwa na sikuzaliwa na kujua. So inanipasa mimi mtoto wangu akija ametoka shule nijue amesoma nini, ametoka shule nijue kuna jambo gani ameagizwa pale shuleni.
Sawa. Kwa wale vijana ukiona watembea tembea huko ukiuliza Safaricom, wale ni LavishHat. Sawa. Ya pili, kuna LavishHat Media ambayo ni redio na TV.
Vile vile ni jukumu langu mimi kuangalia mkoba yule mtoto, niangalie pale ndani mtoto anabeba nini.
Hii TV inaenda mainstream. Uko na decoder, hauna decoder, uko na Azam, uko na Zuku, ni aerial za kawaida.
Maanake saa hizi unaweza shangaa ukifungua bagi ya mtoto ni wa kisichana, lakini unapata ndani kuna condom, which ni jambo la kusikitisha.
Tuombe Mungu, tarehe 25 mwezi wa 3 ni birthday yangu.
So.
Wasichana wote walishika mimba wakiwa wadogo. Wasichana hawana mabwana. Kwa nini? Vijana wote wamekula heroin, wamekula bangi, ni wateja, hawapatikani, kazi hawawezi. Ndugu zangu, leo hii nawaomba kwamba tuweze kutilia maanani mambo ya kumtetea mtoto. Leo hii ukipatikana unamdhulumu mtoto. Kuna ndoa za mapema zinaendelea, tunazijua hiyo, tunajua haya mambo. Ndoa za mapema ziko hapa, wana bodaboda, wana pikipiki, wanaitwa nini, wana tuktuks, matatu, even watu ambao wanafanya poti ama wanafanya hapa kwenye bosto, mnapatikana na watoto wadogo wadogo. Pengine haujapatikana na sheria, lakini ile siku utakuja kupatikana, utajua sheria ina mkono mrefu, serikali ina mkono mrefu.
Na manake ni wenzangu wamezungumzia mambo mbalimbali ambayo mnasikia mengine si ya kusemeka hapa. Mtoto akibakwa, mtoto wa miaka 13, mtoto wako, your lovely daughter, si kitu rahisi. It's not easy. Kwa hivyo kuna a lot of decay katika jamii, na watu kama wale ambao wanafanya vitu kama zile, wale ni watu ambao hawafai kukaa katika jamii. Ni kweli uongo? Eh? Wale ni watu ambao wanafaa kuchukuliwa hatua ambayo inafaa juu yao. Kwa hivyo wewe umeketi hapo ukiwa na akili kama hizo, ujue ukipatikana utampata kile kilichompata kanga kule.
Mtoto ana miaka 13 anafaa awe shule, lakini unasema ni maid wa jirani. Hiyo ndio tunaita ajira kwa watoto. Mtoto yule amenyimwa haki ya kusoma, na katiba yetu imemruhusu mtoto haki ya kusoma, ya kukua, ya kuwa na utoto wa kawaida na kumwepusha na kuajiriwa akiwa mdogo. Sasa sisi kama wazazi tunawatuma watoto. Kwa hizi mambo, wakati wa corona, hichi kipindi cha corona kilikuwa hapa, tuliona watoto wengi mitaani wanazunguka wakiuza juice, au ndo wako na njugu, wao ndo wanafanya kazi za kugenerate pesa kuleta lishe nyumbani, wakati wazazi wengi wamepotea. Wale watoto tunawa expose kwa athari nyingi wakati ule mtoto anaajiriwa akiwa mtoto mdogo. Mtoto yule ataenda pale nje, wewe uko nyumbani, ni mtoto wa kike, umempa nafasi gani? Ule mtoto umemweka katika majaribu ambayo ni lolote aweza mpata pale nje, na pia umemnyima haki yake ya utoto.
Kwa majina anaitwa Caroline Mboku. Mimi ndiye mwanzilishi wa kampuni ya wakili ambayo inaitwa Mboku and Company Advocates. Miongoni mwa zile kazi ambazo ninafanya ni kazi za upatanishi pale penye watu wamekosana, na badala ya kwenda kotini mnachukua njia mbadala ambayo inaitwa mediation. Kwa hivyo watu wanakuja pale ili tunafanya kitu ambayo inaitwa mediation, ambayo ni upatanishi. Kesi zingine ambazo nafanya ni kesi za familia, ambayo tunashughulikia kesi za wamama na watoto. Sasa kama kuna kesi zozote, tuseme zile kesi za divorce, unakuta wamama ama wababa wanakuja pale, alafu tunaona venye tunaendelea na hiyo kesi.
Michael Ojambo, LavishHat TV, Mombasa.